Haya, jitulize hapa. Tusubirie mama, maana sijui ameenda wapi. Huenda akawa ameenda vikobani huyu. Maana ni mama vikoba.
Jirani, kwani kuna nini?
Ni huyu kijana tu nimempata huko shambani akiwa analia, natoka zangu sokoni nikapata hapo shambani. Analia, kumwangalia mguu umechomwa na mwiba.
Wewe mwanangu, kwani kuna nini?
Mbona huyu naye hapatikani? Toka juzi nampigia simu na simpati. Leo nimpigie tena kama atapatikana. Nimuulize mbona amenyamaza sana. Oh, leo inaita leo. Hello?
Hello?
Niambie.
Poa.
Mzima?
Niko mzima, sijui na wewe.
Salama huku. Mbona simu yako ilikuwa haipatikani, ilikuwa iko na nini?
Kulikuwa na shida ya moto vile, lakini sahii nimeichaji leo. Kuna moto.
Na nyumbani kwema?
Huku kwema, lakini juzi nilipokuja huku nilipata dada yangu hayuko na mtoto wake alidungwa na mwiba. Sasa nilipompeleka hospitali ndo nikaambiwa huo mwiba ulikuwa na sumu. Sasa hata sijui nifanye nini.
Na kwa madaktari amekwambia hawezi akatibika kwa saa hii ama
Wanataka 50,000 ndo aweze tibiwa vizuri.
na dada yako hayuko? Sasa la kufanya kama unaweza kuja naye basi, si unaweza kuja naye baadaye tukaangalia mambo mengine ambayo unaweza msaidia huyo kijana. Sasa kama uko peke yako hapo, sasa nani atakusaidia hapo?
Sawa, nitakuja naye
Na utakuja lini?
kesho.
Kesho? Ah, ni sawa, itabidi mtumie nauli ama mko na pesa?
Tutumie.
Ah, ni sawa. Tena kesho mfanye haraka, maana huyo kijana basi afadhali tumwangalie mambo mengine, kama si mambo ya hospitali, tutabidi tuangalie mambo mengine ambayo tutafanikiwa apone.
Sawa.
Sawa, mchana mwema pia.
Pia nawe.
Sasa huyu kijana mimi nilimleta hapa kikazi, lakini sasa kazi zake kabisa sizielewi, pia ziendani. Sasa ni kama itabidi nifute kazi kwa sababu ametibu watu watatu tayari na wameshapoteza maisha. Sasa sijui kama nawapatia dawa gani, itabidi niangalie kama nitampigia simu nimuite hapa tuje tuongee, ikishindikana nimwambie kazi hakuna. Hello,
Hello.
vipi?
Poa.
Saidi,
Eh.
nasemaje?
Ongea tunakusikiliza.
Nilikuwa nakuomba ufike hapa kwangu tu mara moja tuje tuongee, alafu utarudi.
Ah, sawa.
Habari yako mheshimiwa?
Salama tu, sijui wewe za masiku.
Mimi niko salama.
Haya, karibu sasa. Niambie kazi endaje huko?
Kazi iko vizuri,
Waendeleaje?
uko poa tu. Shida ni kwamba mheshimiwa, umempigia simu haraka na wakati ilikuwa niko na matibabu.
Mhm. Sasa sawa, hiyo sio tatizo kupiga simu kuja hapa, kwa sababu nilikuwa na maongezi kidogo tuongee, alafu utaenda zako.
Haya, kusikiliza.
Sasa maongezi yenyewe yanahusu hivi ninavyokuambia, kwa sababu ni kama wanakijiji wanalalamika sana yani. Kuna wagonjwa wamekuja pale kuwatibu pale wako hospitalini ambao wanataka kazi, lakini sasa wafanya wale yani wale wagonjwa kama watatu hivi tayari wameshafariki. Sasa sijui kama unatumia dawa gani kuwatibu, sijui una
Mimi mheshimiwa nawatibu vizuri, ila wanakufa kwa siku zao zimefika.
hapana, haiwezi kuwa hivyo. Wewe ni daktari na sababu ya kuleta pale ni kuwa mimi nilikuamini. Mbona inakuwa hivyo? Unataka watu wachukuliwe vipi wewe?
Shida ni kwamba mheshimiwa, mimi mtu kama anakufa siwezi mzuilia kwa sababu siku zake ilikuwa zimefika.
Hatuendi hivyo kijana wangu, hatuendi hivyo kabisa, hatuwezi enda hivyo pia, kwa sababu pale ni kama wewe ndio jicho langu pale, nikusikilize wewe. Kama kuna shida pia wewe mwenyewe unaweza nieleza, ni madawa yameisha uniambie. Lakini sasa wewe unatibu wagonjwa, then wagonjwa wanaenda, anazidiwa, anafariki, mambo gani hayo sasa?
Sasa mheshimiwa, kama hapo pia wanilaumu, basi nakuomba nisamehe, naendelea kufanya kazi.
Haya, sawa, acha mimi nitakufikiria, lakini ninavyoona nitakufuta kazi.
Kufutwa kazi tena?
Mm.
Sasa mheshimiwa, ukinifuta kazi nitaishia wapi? Wakati nyumbani wanategemea mimi kuhusu chakula. Na nitaishia wapi mheshimiwa?
Sasa mimi kama mambo yako sielewi, nitakaa na wewe wa kazi gani sasa? Mm?
Si nitashikwa na kichaa mimi?
Hapana, wewe utarudi nyumbani.
Mheshimiwa bwana nisamehe. Naangalia kama siku 3 4 hivi. Ukiona nimebadilika niache nifanye kazi.
Sasa angalia, watu wamefariki wangapi tayari? Watatu. Na hali kama inavyoendelea hivi sasa, unaweza niambia wagonjwa waliokuja hapo kwako walikuwa namna gani?
Mmoja alikuwa na pressure imezidi. Nikamtibu lakini hakupona akakufa. Mmoja alikuwa na kisukari. Basi ndio hivyo.
Kwa
Ndio hivyo, magonjwa yao ilikuwa ndio hayo.
na uliwapatia dawa gani labda baada ya kuosha watibu?
Nimewapatia dawa tu za kuponesha.
Mm.
Na kila maajabu ilipofika nyumbani wakasikia wamekufa.
Basi ina maana wewe ulikuwa umewapatia dawa mbaya, hizo dawa hazikuwa sahihi ama?
Sasa mheshimiwa, wakati si dawa naletea wewe, zinakuja vizuri tu.
Lakini si nilikwambia kuna kipimo cha mtu, unapima mtu anatakikana akunywe dawa ngapi kwa siku.
Mimi nilimwambia kwa siku kuna dawa 10 kwa siku.
Sasa dawa 10 na pengine miaka yake yenyewe pia nayo iko chini.
Nilikuwa kuna miaka 18.
Sasa dawa 10 kama ingekuwa wewe ungekunywa hizo dawa 10 miaka 18.
Mimi niko chini, mimi miaka 15.
Haya, sawa, lakini sasa vile navyoona, hapana, wewe kazi hakuna, na itakuwa hivyo tu.
Lakini mheshimiwa, lakini ni hivyo, nimekwambia ukinifuta kazi sijui nitaishia wapi.
Nitakufikiria kiasi kama cha wiki moja hivi. Nataka ukijua imefika Jumamosi, itabidi unipitie nije tuongee, alafu nitajua tutafanya vipi, kwa sababu wewe ni kama uko muuaji.
Hapana.
18 years mtu unampatia dawa 10? Hapana, hatuwezi enda hivyo.
Kwa hiyo nikiendelea na kazi mheshimiwa.
Ya, utaendelea na kazi wiki moja hivi then
Hizo 10,000 kanipa mwezi ujao hakuna shida. Niache nikafanye kazi.
haya sawa, lakini uangalie kiwango cha mtu kama miaka yake iko chini.
Sawa.
Haya sawa.
Haya, safari njema basi. Huyu kijana huyu asipojirekebisha, mimi naona tamfuta kazi, maana mambo yake sielewi.
Mwenyewe mwenyewe. Basi tokea juzi.
Salama, sijui na wewe huko.
Salama.
Haya, karibu.
Haya, nimekaribia. Vipi hali za mgonjwa tokea juzi, waendeleaje?
Mgonjwa bado anaendelea tu na hali yake, lakini nimempeleka hospitali akapata matibabu, lakini yanatakikana 50,000.
We?
Na leo hii nimeongea na bwana wangu, akaniambia nimpeleke huko mjini, twende tukaangalie maratiba zingine huko.
Ni sawa kama mmeonelea hivyo. Maana sasa tukikaa naye hapa na mama yake alienda, hatujui alienda wapi. Ni mimi na ni jirani, mimi hata siwezi nikajua mipangilio ya nyumba yake, na yeye ni kijana na ni mgonjwa, na hata kuongea kwenyewe ni kwa shida. Sasa hatuna la kufanya, itabidi uende naye huko. Lakini ukitaka kwenda hospitali hiyo kesho, mimi kesho sitapatikana kwenda na wewe huko. Lakini kesho kutwa nitajitahidi nifike mapema kabla mjaenda hospitali, angalau tuwe wote, maana sasa mimi nimesimama kama mama yake. Tutakuwa wote tu huko hospitali.
Sawa pia. Haya, sawa.
Nitahakikisha ataendelea vipi mpaka nihakikisha amepona. Maana jirani pia naye hata wakati wa dhiki wa raha ni ashughulike. Ndio ujirani mzuri huo.
Ni hivyo.
Haya, ni sawa. Hawezi hata kuongea.
Hali ya mgonjwa ni hivyo tu unavyoiona.
Tokea dungu hajajaribu kabisa hata kuongea.
Ni hivyo.
Hajasema aliona nini ndio akadungwa.
Hajasema, maanake hata kwa kuongea kwenyewe hawezi.
Inaonekana hiyo sumu inapanda tu polepole, maana hakuwa hivi nikimwacha tokea juzi. Tahadhari kabla ya hatari, maana tusipochunga.
Kitambo ilikuwa ni mgonjwa Sasa mzee anamaliza dawa tu na hakufi. Kadunga sumu, bonge la sumu. Enda kufia nyumbani. Nilikuwa nadhani bosi atafuta kazi, kumbe ni ubaya ubwela. Basi acha niende nyumbani, kama kazi ndarudi kesho.
Nasikia vibaya. Mama watoto,
Abe mume wangu.
mleta kofia yangu hapo ndani.
Kofia ndio hii.
Sasa mke wangu, ule mgonjwa umemwonaje hali zake? Maana nimemwona ako tight.
Hali yake ni kama vile ulivyoiona.
Sasa la kufanya hapo tumsaidie vipi?
Sasa si tunamtafutia matibabu au?
Nakumbuka kuna rafiki yangu ambaye anajua madaktari mazuri. Simu yangu imejaa kweli?
Bado haijajaa.
Msaidie nayo simu yako. Naita. Hello rafiki yangu.
Hello.
Niambie.
Freshi.
Mazee, niko na kijana mmoja hapa nyumbani ni mgonjwa, hata sijui kama utasaidia vipi, na kuna nasikia kuna Saidi hapo na ni daktari.
Saidi yupi huyo?
Wewe sijui kama ni Saidi nani, lakini rafiki yangu najua ndio ambaye unajua mambo ya madaktari. Sasa naona afadhali uniambie kama mahali kwenye daktari wa maana ni wapi.
Hapa kijijini kwetu hakuna daktari mwingine ambaye anaitwa Saidi tofauti na yule muuaji.
Ni muuaji.
Ah, ndugu yangu huyo sio daktari wa ukweli. Hata wewe kama unapeleka mgonjwa wako basi unampoteza hapo.
Sasa tutafanya nini rafiki yangu? Afadhali unipatie mawazo mengine, angalau nimpeleke hospitali huyu kijana, maana amechomwa na mwiba na huo mwiba sasa hivi unaambiwa ni wa sumu huo mwiba.
Eh, mimi sina cha kukusaidia ila ninachojua ni kwamba huyo Saidi aliua wagonjwa watatu. Na hata ukipeleka mgonjwa wako atakuwa ni wanne ndugu yangu. Tafuta dokta mwingine.
Naona dokta mwingine wewe ukanisaidia.
Aa, sina mimi. Na hata sahii niko busy tu. Kwa vile wewe ni rafiki yangu lakini isingekuwa hivyo ningekukatia simu tu.
Ni sawa, nimekuelewa rafiki yangu. Acha basi taangalia dokta mwingine, afadhali nimpeleke huyu kijana, maana umia.
Haya, haya, sawa sawa.
Haya, ni sawa.
Umepoza moyo wangu, hauna mikiki, umeufanya kibiriti kilokosa njiti. Haikuwa lengo langu kukosa riziki.